Utafiti wa taasisi za serikali kuhusu tiba ya mchungaji mstaafu wa KKKT Bwana Ambilikile Mwasapila inayodaiwa kuponya magonjwa sugu ya binadamu umeonyesha kuwa dawa hiyo haina madhara yoyote yanayotambulika kwa sasa kwa matumizi ya binadamu. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa uchunguzi wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, Taasisi ya Utafiti wa Dawa Asili ya Chuo Kikuu cha Afya cha Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, Mkemia Mkuu wa Serikali CGSC na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA zimesema zimeridhishwa kuwa dawa ya mchungaji Ambilikile kwa kipimo anachokitumia haina madhara yoyote. Hata hivyo, taasisi hizo za utafiti za serikali zimesema kwa sasa kazi inayofuata baada ya kubaini matokeo hayo ni kuchunguza na kubaini kama kweli dawa hiyo inatibu magonjwa ya kisukari, ukimwi, kansa, magonjwa ya moyo, kisukari, pumu na kifafa. Wakitoa tamko hilo mbele ya waandishi wa habari kwenye ofisi za makao makuu ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii jijini Dar es Salaam, wawakilishi wa taasisi hizo zilizohusika na uchunguzi huo ulioanza Machi 7 mwaka huu zimesema kwa sasa zinafanya uchambuzi wa kisayansi ili ziweze kufuatilia maendeleo ya kiafya ya wagonjwa 200 ambao wamekubali kwa ridhaa yao kushiriki katika utafiti huo ili kuona maendeleo yao ya kiafya.
Pili, tumeweka utaratibu madhubuti wa kufuatilia matumizi ya mti huu kama mmea tiba katika sehemu nyingine za nchi yetu, kwani tuna taarifa kuwa makabila mbalimbali yamekuwa yakiutumia mti huu kama tiba. Makabila hayo ni pamoja na Wagogo, Wamasai, Wabarbaig na Wasonjo kule Samunge. Kwa niaba ya watafiti na wataalamu wenzangu, ninaomba nimalize kwa kusema kwa muhtasari kuwa kwanza, sisi sote tumeridhishwa kuwa dawa anayotoa mchungaji mstaafu Ambilikile Mwasapila haina madhara yoyote yanayotambulika kwa sasa kwa matumizi ya binadamu.
Utafiti wa kina wa dawa hii tulikuwa bado hatujaufanyia kazi. Kwa hiyo hii imetupa changamoto ya kufanya utafiti wa kina kubaini ni ufanisi wa dawa hii katika kutibu magonjwa mbalimbali na yakiwemo magonjwa matano ambayo ameyataja mchungaji.
Kuhusiana na hati miliki ya mti unaotumika kuchemshia dawa hiyo ambao kitaalamu unaitwa Carissa spinarum na kwa lugha ya wenyeji mgarika, taasisi hizo zimewataka wananchi kutotoa mbegu au miche ya mti huo kwa wageni toka nje ya nchi ili kudhibiti kueneza mti huo na hatimaye kuja kuletewa madawa kwa bei ghali. Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, imeanza mchakato wa kufuatilia kuusajili mti huo na kuuwekea hati miliki.
Kutumia ile faida itakayotokana. Kwa hiyo kuna taratibu, lakini la msingi nafikiri ni lazima pia wananchi waweze kupata kuelimishwa kwamba wasio wanatoa tu mbegu au miche ovyo ovyo, ili waweze kujua kwamba kwa kutoa hizo mbegu au ile miche wanapoteza rasilimali ya nchi.
Aidha, msajili wa Baraza la Tiba Asilia na Tiba Mbadala Tanzania amebainisha kuwa mchakato wa kumsajili mchungaji Ambilikile kwa ajili ya kutoa huduma ya tiba mbadala umeishafanyika na pia uamuzi wa kutoka eneo la Samunge na kwenda eneo lingine rahisi kufikika kwa wateja. Serikali imesema hilo ni uamuzi wa mchungaji mwenyewe, lakini serikali haina mpango wa kumhamisha.
Kwenda kukaa pale nifanye biashara yangu, na yule akikubali akamruhusu afanye pale, basi sisi baraza ni kutoa kibali tu kwamba sasa hivi huyu tulimsajili kama mtu yuko Samunge, mtoa huduma yuko Samunge, sasa yuko Arusha mtaa fulani. Kwa hiyo kwetu sisi ni hiari yake yeye ndio anatoa.
Mchungaji mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Ambilikile Mwasapile anayeishi katika kijiji cha Samunge, tarafa ya Sale, Loliondo mkoani Arusha, anayedai anatibu magonjwa sugu kama ukimwi, kansa, magonjwa ya moyo, kisukari, pumu na kifafa kwa kutumia dawa iliyooteshwa na Mungu. Inasemekana alianza kutoa huduma tangu Agosti 2010, lakini idadi kubwa ya watu ilianza kwenda kijijini kwake Samunge kuanzia mwishoni mwa mwezi wa pili mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, ni Kibwana.